Sasa leo mimi ninafurahi mganga mkuu wa mkoa na ofisi ya katibu tawala ya mkoa kuona kwamba serikali inayo maelekezo mahususi ya matumizi ya TEHAMA katika sekta ya afya. Sasa na sisi tumekutana hapa, tumekutana ili kukumbushana kwamba mkoa wetu hadi sasa umefika 56%, lakini wenzetu katika maeneo mengine wameshafika 90%, wameshafika 95. Sasa sisi tukipimwa katika jambo hili tutaonekana hatufanyi vizuri. Lakini pia swala hili lipo, mnakaa nalo katika makabrasha yenu, lakini hakuna anayeona umuhimu wa kulisimamia ili liweze kufikia malengo ya serikali. Kwa hiyo kikao hiki kimeitwa ili kupeana semina, kupeana maarifa, kujadiliana na hatimaye tutoke hapa tuweke mpango wa utekelezaji. Tutakapokutana tena kwa ajili ya tathmini, mkoa wa Mwanza ni lazima uwe katika mikoa mitatu inayofanya vizuri katika matumizi ya mfumo huu wa GoTHOMIS, na hilo linawezekana. Nakumbuka nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mara hapo, RMO alinifuata kama ambavyo wewe Dr. Jessica umenifuata, akaniambia, mkuu, serikali inakutaka wewe mkuu wa mkoa usimamie huu mfumo. Nikamwambia kinachotakiwa nifanye ni nini? Akaniambia waite TEHAMA wote, wakurugenzi wote ambao wao ni wadau muhimu wa mfumo, ma DMO wote, zungumza nao, wape kazi, wakague, watembelee. Sasa leo mkoa wa Mara, na tulifanya hivyo na maafisa kutoka TAMISEMI ndio hawa hawa niliowaita, wakaja kutoa maelekezo juu ya namna ya matumizi ya mfumo. Leo katika mikoa inayofanya vizuri Tanzania, mtaalamu wa TEHAMA ni mikoa gani? Mkoa wa kwanza ni mkoa wa Mara. Sasa haiwezekani kule Mara tumeweza, mtu yule yule msimamizi yule yule anakuja Mwanza anakuwa mtu wa mwisho. Hiyo nyinyi mnaielewa? Akilini inaingia. Kwa hiyo TAMISEMI wananiuliza, yale uliyoyafanya Mara mbona huyafanyi Mwanza? Kwamba Mwanza hawaelewi au? Lakini mimi ndiye ambaye sikutekeleza wajibu wangu. Kwa hiyo nimwambia, tukakubaliana na RAS na mganga mkuu, iko haja ya kukutana, kukumbushana. Baada ya kuelimishana, kukumbushana, iko haja ya kukaguana ili tuone utekelezaji wa majukumu haya ya serikali unafanyika kwa kiwango gani katika mkoa wa Mwanza. Kwa sababu mkoa huu kiuchumi ni mkoa namba 2 ukiacha Dar es Salaam kuchangia pato la taifa kwa 14%, mkoa unaofuata ni mkoa wa Mwanza. Sasa haiwezekani ukawa mkoa ambao taifa linategemea kwamba hiki ni chimbuko la uchumi wa nchi yetu, ukawa mkoa ambao unaongoza kwa uchafu, mkoa ambao maelekezo ya serikali hatuyatekelezi, mkoa ambao sisi hatufanyi vizuri katika elimu, mkoa ambao. Kwa hiyo sekta hii na suala hili nimewaiteni kuja kuwakumbusha na kuwaambia kwamba sasa kazi imeanza. Baada ya siku si nyingi tutaitana tena hapa kufanya tathmini ili tujue tumefanikiwa kwa kiwango gani, nani anatukwamisha, na hatutaona aibu kuchukua hatua dhidi ya yule ambaye anatukwamisha tusifike mafanikio. Kwa hiyo hilo ndilo la kwanza ambalo nimewaitia hapa katika kikao hiki. Kwa hiyo niendelee kuishukuru TAMISEMI kwa kukubali mafunzo haya kutolewa kuhusiana na Centralized GoTHOMIS, ambayo maana yake ni Government of Tanzania Health Operation Management Information System, Yaani huu mfumo wa GoTHOMIS. Serikali imewekeza sana katika sekta ya afya, kwenye miundombinu, vifaa tiba, kwenye dawa. Kwa hiyo serikali huendelea kutoa huduma kwa njia ya kielektroniki au mfumo huu ambao unatoa huduma kwa njia ya kielektroniki ni mfumo muhimu sana. Katika mkoa wa Mwanza, serikali ya Rais Samia katika kipindi kifupi imewekeza fedha katika sekta ya afya takriban shilingi bilioni 49.4. Zahanati peke yake zimepata fedha shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kwa ajili ya miundombinu, vifaa tiba na dawa. Vituo vya afya katika mkoa wa Mwanza katika kipindi kifupi cha Rais Samia, fedha iliyowekezwa ni shilingi bilioni 7.1. Hospitali za halmashauri zote 8 mkoa wa Mwanza, fedha ambazo zimewekezwa ni shilingi bilioni 17.9. Hospitali ya mkoa Sekou Toure pale serikali imewekeza shilingi bilioni 12.1 katika mkoa wetu wa Mwanza. Kati ya vituo 354 ambavyo vinahitajika kufungwa mfumo huu, hadi sasa vituo 178 tu ndivyo vimefungwa. Kwa hiyo bado tuko nyuma, ambayo ni sawa na asilimia 56.2 kama ambavyo Dr. Jessica ameeleza. Lakini katika hiyo 178 wapo watu vituo 21 vimefunga mfumo, lakini mfumo hautumiki ipasavyo. Kwa hiyo pamoja na hawa waliofunga mfumo vituo 178, bado vituo 21 kati ya hiyo 178 havitumii mfumo ipasavyo. Sasa mganga mkuu wa wilaya upo na unajua kwamba kituo hiki hakitumii mfumo, huna utaratibu wa kuita vikao vya tathmini, huna taratibu wa kukutana na watendaji wako katika sekta ya afya, wakuu wanaosimamia vituo hivyo au waganga wakuu wa vituo vya afya na zahanati, kuzungumza nao, kujua changamoto zao, kujua namna gani wataimarisha huu mfumo. Kwa hiyo nimewaiteni kuwakumbusheni wajibu wenu. Wakurugenzi nitaka wote wawepo hapa, wao ndio wanaosimamia hii sekta ya afya katika maeneo yao. Sasa wakati mwingine baadhi ya wataalamu hawawezeshwi kazi zao. Kwa hiyo wakurugenzi wakiwa hapa, tunawajibika kuwaambia na nyie mkisikia kwamba watimize wajibu wao. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yametufanya tukusanyike mahala hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mfumo huu una faida nyingi. Faida ya kwanza ni mawasiliano baina ya kituo na kituo, kwa sababu mfumo huu unakupa taarifa kama umeenda ngazi ya zahanati, taarifa zako zikiingizwa wewe mteja au mgonjwa ambao ni client, kama utapewa referral kwenda ngazi ya kituo cha afya, taarifa zako zitasomwa na mhudumu ngazi ya kituo cha afya au daktari kituo cha afya. Hautakuwa na haja wewe ya kutembea na mafaili, hautakuwa na haja wewe. Kwa hiyo taarifa zako zitaonekana kwamba alipofika katika zahanati aina ya matibabu aliyopewa ni haya. Kwa hiyo yule mtoa huduma ngazi ya kituo cha afya anaweza kujua kinachotakiwa kuendelea ni nini, kwa sababu taarifa ipo. Kwa hiyo mawasiliano ni muhimu katika utoaji wa huduma za afya, na mawasiliano hayo ni ya kielektroniki, hayana gharama. Lakini pia hata ukipewa referral kwenda hospitali ya halmashauri, taarifa zako zitatoka kituo cha afya zitaingia halmashauri. Kwa hiyo hata daktari akiona, akifungua faili lako ataona taarifa zako kuanzia zahanati, kuanzia kituo cha afya. Mfumo pia unakupa referral kwenda hospitali ya mkoa, Taarifa zako pia zitaonwa na wataalamu ngazi ya mkoa. Kwa hiyo mtaalamu ngazi ya mkoa akitaka kureview matibabu yako, anaweza kureview kuanzia ngazi ya kituo cha afya, ngazi ya zahanati, ngazi ya wilaya. Atajua client huyu anahitajika kupewa matibabu ya aina gani. Lakini mfumo unaweza pia kukukumbusha kwamba mteja huyu alifika tarehe fulani, alitakiwa kufanyiwa jambo fulani, lakini jambo hilo halijafanyika. Kwa hiyo ngazi husika anakuwa reminded, mteja huyu yuko huko kwako. Ngazi zote katika mkoa wa Mwanza vifunge mfumo huu haraka iwezekanavyo. Na mwisho wa kikao hiki, maazimio yenu kwamba deadline ya kimkoa iwe lini, mtaazimia wenyewe, sitoi mimi, lakini ni muda mfupi iwezekanavyo, sio zaidi ya miezi miwili. Mahitaji ya mfumo yaainishwe. Kwa hiyo mkurugenzi, mweka hazina, TEHAMA na DMO lazima wakae wajue mfumo una mahitaji gani. Tunahitaji desktop, mwenzenu wa Misungwi amesema walijua mahitaji yao, kama ni desktop, kama ni laptop, kama ni vishikwambi, viainishwe, vijulikane na vinunuliwe. Lakini mafunzo kwa TEHAMA lazima yafanyike. Hapa mkoani Mwanza tunao watu wawili ambao wamekuwa trained na hawa maafisa wa TEHAMA wa TAMISEMI. Kwa hiyo maagizo ninayoyatoa hapa rasmi, hawa matehama wawili lazima wawakutanishe matehama wote wa mkoa wa Mwanza na wenyewe wawatrain matehama wote. Halafu TEHAMA atakayeshindwa kutimiza wajibu wake atatuambia ana sababu gani. Atasema mkurugenzi hajanunua kompyuta. Kwa hiyo kesi hiyo kwako inakuwa imehama, itaenda kwa ambaye hajanunua nini kompyuta. Si tumeelewana?